Vodacom huduma kwa wateja, dawati letu la VIP. For English press 1 au bonyeza 0 kuendelea.
Ili kuboresha huduma zetu, simu yako itarekodiwa.
Hata msijali kama haitarekodi huko, mi mwenyewe nawarekodi huko.
Habari yako, naongea na Susan, naongea na nani?
Unaongea na Hakika. Vipi?
Kutoka wapi?
Niko Dar es Salaam. Vipi?
Safi, karibu.
Safi. Sasa nikwambie kitu nani, mmenitumia message usiku huu, sijui mnasema is a offer.
Ndio.
Sasa mmenitumia message usiku, unajua mpaka nimeamka. Sasa Suzana, hizi message zitumeni asubuhi, nilikuwa napendekeza zitumeni asubuhi, huu usiku hivi jamani. Unajua mi mpaka nimeona Voda nikasema au mmepata shida, kuangalia ofa ofa ofa, wakati kitu ambacho asubuhi mi ningeamka ningeelewa kuna ofa. Au mlikuwa mna haraka sana?
Sawa, pole sana kwa changamoto na asante kwa kutufahamisha kuhusiana na hilo. Tunaomba radhi, kwa siku nyingine tutajaribu kufanya hivyo, sawa?
Mi nilikuwa napendekeza tu kwamba kwa mfano kama mimi muda wangu wa kufanya kazi ni mwisho saa 4. Mpaka hapo msitume meseji usiku.
Ndio.
Mi meseji ikiingia tu lazima nidamke. Sasa kwa hiyo tumeni asubuhi, kwa sababu sijaona kama ilikuwa na ulazima sana.
Pole sana. Okay.
Ni meseji tu imesema oh, kuna ofa. Asubuhi mi ningeamka ningeelewa kuwa kuna ofa.
Okay. Okay. Tunaomba radhi sana kwa hilo. Na changamoto nyingine?
Hamna changamoto ingine, namba yenu si ninayo, nikipata tu shida mi nitapiga. Vipi lakini?
Safi.
Nani, basi tutaongea asubuhi, nitawapigia asubuhi. Ngoja saizi nilale kwanza.
Pole sana hakika kwa hiyo.
Haya, asante mwaya.
Asante kwa changamoto, kwa umepokea wakati mwema.
Sawa. Mhudumu alitazidi kucheka, lakini mbona mmezidi? Unajua mi simu message ikiingia tu usiku lazima niamke. So Voda mjirekebishe, msitume message jamani. Usiku mtu anatuma message kuna ofa sijui ya mkopo. Sasa jamani, kwani mkituma asubuhi kuna ubaya? Okay guys, good night, sleep tight, love you Vodacom.